Lakini kwa uongozi kipekee niwashukuru kwa kutualika kwa mara nyingine, lakini pia niwashukuru kwa kutoa upendeleo kwamba vikao hivi kwa ngazi ya mkoa wa Mara, kwa upande wetu wa polisi Tarime Rorya tumepata upendeleo, vimefanyika mara mbili. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutuamini na kuona kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi pamoja, na maazimio ya mwisho kama mkoa tumeyatengeneza leo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa imani mliotupa. Naomba niwahakikishie kama ambavyo tulizungumza kwenye kikao cha mwanzo, sisi tuko tayari kufanya kazi na nyie, lakini kama tulivyosema kwenye maazimio, kazi yetu itakuwa rahisi kama tutazingatia weledi, tutazingatia kanuni, tutazingatia taratibu na sheria zinazotuongoza. Ninaamini tukiyafanya haya, kazi yetu itakuwa rahisi na ushirikiano wetu utakuwa ni mkubwa sana. Sisi tuna utaratibu mzuri tu wa kutoa taarifa, na wakati mwingine huwa nastuliwa, bana, kuna tukio, sio kila tukio tunakuwa tunajua kwa wakati. Kuna tukio mengine unakuta mimi siyajui, lakini yako mtaani. Kwa hiyo nyie pia mnaweza kuwa source ya information kwetu. Kwa hiyo mtusaidie hasa kwa mambo ambayo ni changamoto ya usalama kwenye maeneo. Mkitusaidia kujua, kwa sababu mko kwenye jamii, inatusaidia pia na sisi kuchukua hatua za haraka kuwasaidia wahanga ama waathirika wa hayo ambayo yanatokea ya kiusalama. Lakini imani yangu ni kwamba kikao cha leo kiwe mwanzo wa ukurasa mpya wa utendaji kazi kati ya polisi na waandishi wa habari. Na mimi kikao kile Pendo, baada ya kuwa tumemaliza, niliwaambia watu wangu, hebu turatibu bonanza immediately. Nafikiri sasa kama ambavyo alikuwa anasema RTO, nafikiri hakukuwa na zile proper communications. Aliwasiliana na mtu ambaye pengine alikuwa hana mamlaka ya kutoa kauli, lakini kwa sababu tumekutana tena, nafikiri sisi pamoja na lile ambalo amesema Minja tutakualikeni, lakini bado elimu yetu ya kuwa na bonanza la waandishi wa habari, kwa sababu hili la tarehe 27 ni shughuli nyingine kabisa, lakini tutakualikeni kama sehemu ya jamii, sio kama waandishi, ni waandishi lakini kama sehemu ya jamii. Lakini bonanza letu la waandishi wa habari na polisi nadhani litasimama pale pale. Nafikiri baada ya tarehe 27 mnaweza mkapata ujumbe tunafikiria kufanya nini, na kamati iliyoundwa nafikiri taratibu, alafu tutalifanya.